Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharhu Shurutu Salah wa Arkanuha wa Wajibatuha, sharhi ya Sheikh Al-Badr hafidhahullah, na tumefikia katika miongoni mwa nguzo za swala at-tahiyatu, yani tumefika katika at-tashahhud. Wa qawluhu wa maana at-tahiyatu, na kauli yake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, at-tahiyatu, na maana at-tahiyatu ni kuwa jami'u at-ta'dhimati lillahi mulkan wa istihqaqan, heshima na utukufu wote ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kwa umiliki na kustahiki. Mithlu al-inhinai warruku'i wassujudi walbaqai waddawam, hii yote inajumuisha kuinama, kurukuu, kusujudu, kubakia na kudumu. Wa jamii ma yu'azzamu bihi rabbul alamin, na mambo yote ambayo kwamba yanayotumiwa kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, mola ulimwengu. Fahuwa lillah, yote hayo ni ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Faman sarafa minhu shay'an lighairi llah, basi mwenye kuyatoa baadhi ya mambo kama hayo kwa asiyekuwa Allah, fahuwa mushrikun kafirun, basi huyo ni mshirikina na ni kafiri. Sheikh Al-Badr hafidhahullah asema al-ibadatu haqqun lillah kama qala Allahu azza wa jalla, ibada ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, nami sikuwaumba majini na wanadamu ila waniabudu mimi. Waqala, na kasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na kwa hakika kwa kila umma tulituma mtume kwa kuambia ummati wao maneno haya, ani'budu llaha wajtanibu taghut, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na muepukeni na shaitani. Waqala, na akasema tena katika nyingine Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalna min qablika min rasuli, na hatukutuma kabla yako mtume yoyote ile, illa nuhi ilaihi, ila tulimfunulia wahi ya kwamba annahu la ilaha illa ana fa'budun, ya kwamba hapana Mungu isipokuwa mimi, basi nabuduni mimi tu peke yake. Ndio Sheikh asema fayajibu sarfu jamii anwa'i al-ibadati lillah, inapaswa kuelekeza aina zote za ibada kwa Allah peke yake. Wala yajuzu sarfu shay'in minha lighairihi ta'ala, na hairuhusiwi kuelekeza hata sehemu ndogo ya ibada hizo kwa yeyote mwingine yule isipokuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala alitukuka. Fasalatu, hivyo basi swala ni kwa ajili ya Allah. Warukuu wasujudu lillah, na kuinama yani kurukuu na kusujudu ni kwa ajili ya Allah peke yake. Walistighathatu billah, na kuomba msaada ni kwa Allah peke yake. Waduau lillah, na kuomba dua ni kwa Allah peke yake. Watawakkul ala Allah, na kumtegemea ni kwa nani? Allah peke yake. Walisti'adhatu billah, na kutafuta kinga Ni kwa Allah peke yake. Wa hakadha jamiu anwa'i al-ibadati lillah, na hivyo hivyo aina zote za ibada ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, qul, sema, inna salati, hakika swala yangu, wa nusuki, na ibada zangu, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mola mlezi wa viumbe vyote. La sharika lahu, hana mshirika wake. Wa bidhalika umirtu, na hayo ndiyo niliyoamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ni wa kwanza wa Waislamu. Ndio Sheikh anasema waman sarafa shay'an min anwa'i al-ibadati li ghairi llah, na yeyote yule ambaye kwamba atakayemwelekeza kiumbe mwingine aina yoyote ile ya ibada isipokuwa ni kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani akafanya ibada yoyote ile kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa mushrikun kafirun, basi huyo ni mshirikina tena kafiri. Wa hadha alhukmu innama huwa ala alitlaq, na hukmu hii ni kwa upande wa kauli ya jumla. Wa ala man balaghathu alhujja, na inamhusu hata yule ambaye kwamba hoja kama hii ya ukweli imewafikia, yani imemfikia. Sheikh anasema wa amma shakhsu almuayyanu, ama mtu fulani, fa idha hasala minhu sarfu shay'in min anwa'i al-ibadati li ghayri llah, anapofanya kitendo cha aina yoyote ya ibada kwa asiyekuwa Allah, kadu'ai al-amwat, kama vile kuwaomba waliokufa, walistighathatu bihim, na kuomba msaada kwa wale ambao kwamba waliokufa, wa huwa jahilun, na mtu kama huyo akiwa ni mjinga, yani hajui hukumu yake, yani anafanya kwa kutojua, basi Sheikh asema fa innahu yutawaqafu fi takfirihi hina yubayyana lahu wa tuqama alayhi alhujja, basi hukmu ya kumkufurisha inasimamishwa, yani mtu kama huyu hakufurishwi hadi afahamishwe. Atakapofahamishwa basi ndipo hapo itaingia hukumu kama hiyo. Ndo anasema watuqamu alayhi alhujja, na hoja isimamishwe juu yake. Wa hadha ahadu qawlaini fil mas'ala, hii ni moja katika kauli ya miongoni mojawapo wa kauli mbili katika masala kama haya. Kuna wale ambao wanasema ikiwa mathalan mtu anafanya yani kwa kutojua kitendo kama hiki, yani cha ukafiri, likiwa pengine hajui na haijamfikia yeye anafanya tu kwa kutojua, basi hawezi kufurishwa mtu kama huyo. Ndio Sheikh akasema, na hii ni moja kati ya akwali mbili za ulama. Dhakarahuma, ndo miongoni mwa kauli kama hii, dhakarahuma Sheikhuna Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, ambazo zimeelezwa na shekhe wetu Abdul Aziz bin Baz Allah mrehemu, fi jawabi sual, katika jibu la swali, an baadhi ahli albid'a, kuhusu baadhi ya watu wa bid'a. Basi namwomba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka hapa atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.